Huenda maumbile yako yalisinyaa, yaani yalishawahi kuwa makubwa au yaliwahi kuwa katika hali fulani, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kama yanasinyaa, yanarudi ndani, na kuna watu wengine yamekuwa kama watoto wadogo. Hizi ni sababu tatu zinazopelekea hiyo hali. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni athari ya masturbation kwa watu ambao wameshajichua, kupelekea misuli au mishipa ya damu kwenye maeneo yake ya maumbile kuweza kuwa dhaifu na kushindwa kupitisha flow ya damu kikamilifu. Sababu ya pili inaweza ikawa ni changamoto ya tezi dume, kwa sababu tezi likivimba huwa inapelekea misuli ya maeneo ya sehemu za siri ama maumbile yako kuendelea kuwa dhaifu na kushindwa kupitisha damu vizuri, hivyo maumbile kuanza kusinyaa au kunywea. Lakini vile vile inaweza ikawa ni dalili au athari ya mtu aliyeugua kisukari ama pressure. Hivyo kabla hujafikiria kwenda kutafuta dawa ya kuongeza maumbile yako, ni lazima ujue ni kitu gani ambacho kimepelekea tatizo lako kuweza kuongezeka. Ukweli ni kwamba ukihangaika bila kujua chanzo, utaendelea kuhangaika na kuzurura bila kupata majibu au matokeo sahihi ambayo unatamani kuyapata. Kupitia Madam Lailqth, kupitia Chanzo cha Tatizo Lako, tutajadili na kukusaidia namna gani unaweza kuimarisha maumbile yako na unaweza kurudisha katika hali yako stamihilivu, hali yako kuwa bora na hali yako ya maumbile ya kuridhisha. Unaweza kunitafuta sasa hivi kama unatamani kupata hii huduma kwa programu rahisi, salama na yenye matokeo chanya.